Mfululizo. Unaopokeaje?
Yaani hii ndo Simba ambayo tunaijua sisi. Hii ndo Simba ambayo tumeizoea na ndo Simba ambayo tunaifahamu. Ndio maana tunaumia sana kwa sababu Simba yetu ilivyo ndo hivi. Hivi hii ndo kwa hivyo siku zote. Ukiona tunapata matokeo kama hayo, sawa ni mpira. Mpira kuna mambo matatu, kuna kufungwa, draw na kushinda. Lakini unaangalia unashindaje au unafungwaje, au sio? Tunaona kila kitu. Lakini pia chini chini ya kapeti tunaona fitina zao. Jamaa lengo lao waseme kwamba wanachukua ubingwa mwaka huu. Waambieni kabisa.
Rais ni yule yule, rais ni yule yule.
Waambieni kabisa rais huyu kwanza, rais ndio huyu huyu.
Rais ni yule yule na kombe ni lile lile.
Kashaingia tena huyu. Au sio? Walijua kwamba Tundulisu, au sio? Sasa hivi rais huyu huyu tena.
Hivyo hivyo.
Kwa hiyo bado tuna misimu karibuni mitano ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo wafanye watatumia hela sana.
Ambayo haina ujanja ujanja sasa hivi.
Namwambieni Senzo yule sisi ndio tumemleta hapa. Bahati nzuri alitugeuka, kageuka, yaani kaenda faster faster, hata mtu mwenyewe mwenye akili unatafakari huyu vipi, kuna nini?
Hivyo hivyo eh.
Ila kuna kitu anakifanya.
Yeah.
Tushamstukia na watu wake tushaanza kuwapiga pini huku chini.
Tushajua. Eh.
Kwa hiyo ataondoka kavaa chupi kichwani hapa, mwambieni sisi ndio Simba. Kama vitabu sisi tunavyo, kama fitna sisi tunaijua, kama uchawi Tanzania, Simba ndio wenye nchi.
Yes. Silaha tunazo.
Wao sio wanajiita wananchi, sisi ndio wenye nchi.
Sisi ndio wenye nchi hivyo hivyo.
Simba ndio wenye nchi.
Alafu na kazi imeanza sasa.
Na kazi ndio imeanza.
Hizo goli tano hizo.
Wao watashinde mechi zao tu. Lakini mimi nakwambiaje, Yanga wajue kabisa Simba bado mtu akumchukulia ubingwa bado sana. Watangulie tu, bado sana. Watasubiri sana misimu mitano mfululizo. Mimi nachukua ubingwa.
Na lile lililokuwa nyuma
Hizo point 6 sasa mnazilipa vipi?
Kwao.
Kwao. Pointi 6.
Kwanza kwao na Kagera na yeye kwanza nachukua hizo point 6, alafu mambo mengine baadaye. Umeelewa vizuri? Na Kagera na yeye ndio point 6. Labda waghairishe mechi tena.
Rais ni yule yule, rais ni yule yule rais.
tunawaambia kile kilichokuwa nyuma ya mgongo tumeshakitoa.
Yeah.
Sasa hivi ni kazi kazi. Hii Simba aliyoiona leo ya goli 5 wategemee tarehe 7 kimbunga cha mabao. Wale wachezaji ambao hawajacheza leo watawaona, wanaodanganywa kwamba ni wagonjwa watawaona. Tutawasurprise sana, yani tutawafanyia kitu cha ajabu sana. Nachoomba mashabiki wa klabu ya Simba ambao wako mikoani, wako majumbani, siku ya tarehe 7 waje wamerelax katika mechi ya Yanga. Yani wajue kama tunaenda kucheza na Villa Squad, tunaenda kujichapia tunavyotaka tu, kwa sababu Yanga ni klabu ndogo. Ukimwangalia labda mchezaji ambaye anatisha Yanga ni nani? Hebu niambieni nyinyi waandishi wa habari.
Hakuna.
Hakuna.
Mmoja tu anayetisha anaweza kusumbua Simba ni nani? Ambaye labda ana uwezo hata kufanana na Meddie Kagere, kwa sababu ile Meddie Kagere lina pumzi mpaka sifa sasa.
Alafu kingine nataka
Ukiliangalia ile Mugalu ndio jitu lililoshiba. Likipiga mawe yani kama linataka kuvunja uwanja wa taifa huu.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo hivyo.
Labda niongee jambo moja.
Ndio hayo mkubwa.
Alafu kingine sasa, ngoja nimweleze wewe.
Wao wanasema nataka Chama. Hivi kwa kuangalia Chama Yanga anaenda kucheza na nani? Na kwa kuangalia akili za Mo kabisa hivi amwachie Chama. Chama kweli hawezi kuwatoroka Simba, hatumtegemei. Chama ni kama mchezaji wa kawaida. Ila tunaomba viongozi wa Yanga wasiwadanganye mashabiki zao kama Chama ataenda Yanga. Hivi JSM kama JSM ana pesa gani kumshinda Mo? Mo ndio kila kitu. Sasa hivyo tunamtuma ile bilioni 20 atubakishie Chama, alafu tujue kama Yanga sisi tunajaribu kuliko wao. Hawezi kumchukua Chama.
Wewe waambie.
Lengine watu wengi wanazungumzia tumepoteza mechi miwili. Mechi miwili bosi, tulikuwa mambo ya uchaguzi. Mambo ya uchaguzi. Uchaguzi ushamaliza na rais tunawapa salamu.
Hivyo hivyo. Hivyo
Rais ni yule yule Magufuli. Rais Magufuli miaka 5 tutachukua tena mfululizo.
hivyo. Hivyo hivyo hivyo.
Wapeni salamu. Kawaida yetu tunasema tunapenda kukera kama anavyoambia Bukai Bugatti Manara. Waambieni sisi tutazidi kuwakera na Chama waache kuwadanganya mashabiki zao. Chama Simba banduki. Chama kaletwa na Simba Tanzania, atacheza na Simba mpaka atamaliza kuondoka Tanzania. Na tukisema tumuuze, hatuwezi kumuuza Yanga kwa sababu hana uwezo wa kumchukua Chama. Leo kaingia mwa sisi katoa kama kaida yake, vikorokoro vile mpira kusimama kama kaida yake, na Renare zile akiwa na Bwalya vile, yani yule Bwalya kama alivyosema Mkashasha, Bwalya ni kiungo ambaye anaweza kuchukua viungo wote wa Yanga watatu. Ukamchukua Kalinyo, ukamchukua Feitoto Mzanzibari mwenzangu, ukamchukua Tishe Master Mukoko, ukaunganisha na vipaji vya Bwalya, hawamfiki yule Bwalya. Yule Bwalya ni hatari, anaweza kubadilisha mpira muda wote. Kwa hiyo viongozi wa Yanga wasidanganye mashabiki zao tu. Angalieni mpira.
Mimi naongea kitu kimoja.